Bwana Yesu asifiwe sana. Manake majibu yanakuwa hayaji. Majibu hayaji kwa sababu nakumbuka ile hatua ya kwanza tuliona kwamba ahadi za Mungu kwako zinakoma. Ya pili tukaona kwamba Mungu majeraha hayo kupitia dhambi ambayo mwanadamu anaishi kwayo ama ameitenda inamsababishia Mungu ama inamlazimisha Mungu kuajiri watesi wako, maadui yako, ili waweze kukutesa. Kwa hiyo baada ya wale maadui kukutesa ndio tukaenda katika vipengele kuangalia mateso yale yanakuwaje na jinsi mtu unavyoenda ukiporomoka, ukiporomoka. Kwa sababu unapomuona mtu maisha yake ya kiroho yameghafilika, hayakughafilika siku hiyo, yamepita kwenye hatua nyingi mpaka kufika hapo. Na mtu huyu akikaa akaanza kujitafuta, yaani unaanza kujisearch. Kujisearch kwa maana kwamba unatafuta ulipookoka, labda kama ulimpokea Yesu juu juu, lakini kama ulifanya maamuzi yaliyo, wenyewe Waswahili wanasema yakinifu, ukampokea Yesu na ukaonja ile furaha ya wokovu iliyo ndani ya wokovu, alafu miaka ikaenda ama miezi ikaenda, kaanza kuona tu kama vile unaenda, maisha yanaenda yanaenda, mwisho unashangaa wewe yule yule kabla hujaokoka ndio huyo huyo sasa leo, kwamba unaona kwamba hali ya maisha imerudi kama wakati haujaokoka, lakini ukitafuta chanzo ni nini? Sasa chanzo ndio hiyo mitiririko ambayo tumeenda nayo tukiangalia, kwa sababu tayari kuna mahali shetani alishakukamata na tukaona kwamba alipokamata hukufahamu, ukaingia kwenye uharibifu, na yale majeraha sasa yaliyotokana na uharibifu ndio sasa yanaonekana kwako kwenye maisha yako ya wokovu ya wakati huu. Kwa hiyo unajikuta kwamba umebaki na maneno ya kinywa, na tukasema kwamba leo hii hiyo ndio trend ya wokovu inayoendelea. Watu sasa hivi waliookoka ni wengi, yaani utafikiri kwamba ni kweli wameokoka, lakini cha ajabu ni kwamba ukienda mbele za Mungu ukataka kujua juu ya watoto wake, anakwambia hakuna. Wale wale tunaowaona kwamba ndio tumeokoka, ndio Mungu analia, ndio Bwana Yesu analia kwa ajili yao. Sasa analizwa na nini kama maisha yetu yako sawa? Sasa ndio maana tunasema kwenye sura ya kibinadamu ya macho na nyama tunaona tuko watu wengi tuliookoka. Hakuna mtu utakutana naye hata kukuambia kwamba wengine wanasalimiana Bwana asifiwe, mwingine anakuambia nimeokoka, mwingine anakuambia ni Kristo na kadhalika na kadhalika. Lakini hiyo haitoshi. Mbele za Mungu haangalii umesema Bwana asifiwe mara ngapi, haijalishi kwake kwamba umejitangazaje. Yeye kwake anachoangalia ni kitu kimoja, umekaaje kwenye sheria zake. Hicho ndicho anachokitazama. Ambapo sasa tukitoka kumaliza hii tutakwenda kukaa chini tuanze kuziangalia hizo sheria zake Mungu. Nilisema juzi tutakwenda kukaa chini tuziangalie sheria za Mungu ambazo tunaishi kila siku, tunazivunja kila itwapo leo, kila itwapo sasa na kila itwapo dakika na nukta, tunazivunja. Lakini ndio sisi tuliokoka sasa. Sasa hicho ndicho ambacho kinachomfanya Mungu analia. Bwana Yesu yani anatoa machozi kila siku, kwa sababu akilitafuta kanisa lake halioni, lakini dunia imejaa watu waliookoka wanaosema ni wana wa Mungu, lakini yeye anawatafuta hawaoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini yote hayo yanatokana na hivi vipengele ambapo kwa wale waliokuwepo tuliweza kwenda navyo, na kama hukuwepo basi tuna rekodi. Kwa hiyo unaweza ukamwona Johnson ukasaidiwa ili uweze kwenda na zile hatua. Kwa hiyo unakuta nafsi za watu wengi waliookoka zimejeruhika, mbali na majeraha, kwa sababu kuna, niliwaambia siku zile kwamba kuna majeraha ya kuumizwa. Mbali na haya majeraha ya kuumizwa ambayo ndio yamejaa ndani ya watu waliookoka, kuna majeraha yanayotokana na dhambi ambayo ndio hayo yamejaa pia ndani ya watu. Sasa watu ni kama vile ama niseme mtu wa rohoni ambaye Bwana Yesu ndio anayemtazama ili aweze kujiona, kwa sababu maisha yetu ya wokovu ndio yanayotufanya sisi tumwakisi Kristo. Sasa kama yale maisha yetu ama ule utu wetu wa rohoni ambao kwa huo ndio Kristo anajiona ndani yake, hawawezi kujiona kwa sababu tumejeruhika kutokana na maumivu ambayo tuliyoyapata na kutokana na majeraha ambayo yametokana na dhambi na mambo ambayo tumekuwa tukiishi kwayo. Wengine pia kwa kutokujua kama kwa kufanya hivyo bado ni makosa, kwa sababu ya kupungukiwa na mafundisho, kwa sababu dunia ya leo, makanisa yetu ndio sisi watumishi wa Mungu tumeweka maji mafundisho mengi ili kuswitch mambo yetu sisi wenyewe, interest zetu sisi kama watumishi wa Mungu. Lakini katika yote hayo tumepoteza nafsi nyingi, kwa sababu tumewaweka watu Kwenye uhalali ambao sio wa kwao, na watu wanaishi kwenye dhambi na watu wanaenda jehanamu. Lakini sisi watumishi tunawatazama na tunaona wanaenda jehanamu. Lakini sasa kwa sababu na sisi ndio tuko huko, kwa hiyo basi ndio tunaenda pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana, lakini mimi siko huko. So katika hali ya namna hii tunaona kwamba baada ya yale majeraha kutokea, mtu unaomba usikii majibu kwa sababu Mungu amekupa kisogo. Wakati huo Mungu anakuwa amekupa wewe kisogo, hakutazami. Kwa hiyo maombi yako yanapoenda yanagonga nyuma, hayagongi mbele. Kwa hiyo hayawezi kupokelewa, yanagonga kisogo, Mungu akiwa anatazama upande mwingine. Na watu wengi ndivyo walivyo leo hii. Sasa wale watesi walioajiriwa wanageuka kuwa bwana. Yaani wanageuka kuwa bwana kwenye maisha yetu, maisha ya mtu ambaye anaishi na majeraha hayo ya dhambi, ama anaishi kwa kuishia dhambi. Wale watesi sasa, ambaye ndio mapepo tuliona, wanageuka. Wanaweza kuwa ni mapepo, ni magonjwa, shida, kwa sababu Bwana anaweza akainua chochote kikageuka kuwa teso katika maisha yako. Sasa lile teso lile ndio linageuka kuwa bwana kwako, kwa maana linakumiliki. Ndio unakuta kuna watu wameokoka wanaishi, lakini maisha yao yamejaa dhiki na taabu, na imekuwa sehemu ya maisha yao. Wako watu wanaishi na magonjwa ambayo imekuwa ni sehemu ya maisha yao. Yaani mambo mengi na matatizo kwenye ndoa na kadhalika na ni mengi, sitaweza kuyaelezea, lakini kwa kifupi ni kwamba katika teso lolote ambalo mtu anaangukia kwayo, teso lile linageuka kuwa bwana kwa mtu huyo, kwa sababu sasa unafikia mahali kama nilivyosema juzi ile kwamba unakosa nguvu ya kumzuia adui. Nikasema kile ambacho nilionyeshwa mimi, kuna mahali niliharibu, nikajikuta kwamba nimekaa kwenye choo, mende wananipandia huko, lakini sina, niliona ile nguvu mtu anapoishiwa nayo. Sina nguvu ya kuinua mkono huu kumpiga mende. Namuona yule ametoka kwenye shimo la choo, namuona huyu anakuja ananipandia, lakini niko nimekaa chooni chini, lakini siwezi inua mkono. Nikijaribu kuinua hivi naona hauna nguvu. Sasa hiyo ndio dalili ya mtu wa maisha ya namna hii. Unakuwa kwenye teso sasa, wale maadui ambao Mungu amewainua kukupiga, unakosa nguvu za kupambana nao, unakosa nguvu za kuwashinda, na unakosa nguvu za kuwazuia. Kwa hiyo wanakuwa wamekuwa bwana kwako. Lakini yote haya yalianza na dhambi ndogo, na dhambi ndogo ambayo mtu uliiona kwamba si dhambi, ama uliona kwamba hii ni ya kawaida. Sasa hilo ndio husababisha haya mambo makubwa ambayo yanakuja kutokea madhara katika maisha yetu ya wokovu. Na mtu anapokuwa katika hali ya maisha namna hiyo, anakuwa ametupwa mbali na ufahamu wa kimungu. Na ndio maana leo watu wameokoka lakini hawana ufahamu wa kimungu. Yaani ukiwaangalia, ukiingia rohoni watafute watu, unaona wamepigwa ganzi. Ukiutafuta ufahamu wa kiroho wa rohoni kwa huoni. Lakini mtu amekaa kwenye wokovu miaka 20, utafikiri ameokoka jana. Kwa sababu mtu huyu amelemewa sasa. Ufahamu wa kiroho umeondolewa, ufahamu wa kumfahamu Mungu umeondolewa. Ndio maana leo mtu anaishi na kile ambacho sicho kwake, anaona ndicho na anakishabikia na kukilazimisha kwamba ndicho. Na ndio maana leo watu hawataki kusikia maonyo yanayotokana na neno la Mungu. Watu waliokoka hawataki. Unafikiri ni akili nzuri hiyo? Kwamba leo wewe unasema umeokoka, alafu neno la Mungu ambalo tumeambiwa kwamba neno linatukaripia, neno linatuonya, neno linatufundisha, alafu wewe ulitaki. Ni akili nzuri hiyo? Utasema umeokoka, lakini ndio tuko tumejaa ndani ya makanisa. Lakini hakuna kitu ambacho Bwana alichokisimamisha juu ya maisha yetu kwa ajili ya kuturudisha kwenye njia isipokuwa neno lake, ambapo leo kanisa hawalitaki. Kwa sababu kitu ambacho kinashindikana kueleweka ni kwamba unapolikataa neno, si ndio umemkataa Kristo? Sasa unafanya nini huko ndani ya kanisa? Unafanya nini ndani ya wokovu? Hayo ndiyo matatizo ambayo shetani ameyasababisha sasa. Kwa hiyo mtu anafika mahali anapungukiwa na kukosa ufahamu wa kiroho, kwa sababu siku ambapo ulijiona wewe ni mwenye dhambi ukakubali kutubu. Kwani ulitubu bila kujijua wewe ni mwenye dhambi? Si ulijua ni mwenye dhambi? Mimi nilijua ni mwenye dhambi, ndipo niliposikia Injili, nilitoa machozi, Moses Kulola ndo alikuwa anahubiri, nikaokoka. Leo kile ambacho tulitoa machozi Tukakiacha. Leo tunakiona ndio sawa kwetu. Ni akili nzuri hiyo? Kuna mahali ufahamu wa kiroho umeondolewa. Ufahamu wa kiroho tumepungukiwa nao. Kwa maana hiyo, shetani amepindisha ule uongo wake akaugeuza ukawa ndio kweli, na sisi tukaona ndio sawa, kwa sababu tayari katika ulimwengu wetu wa rohoni, maisha yetu ya rohoni yalishaharibiwa, yalishachakachuliwa. Kwa hiyo kile ambacho sicho tunakiona kwamba ndicho. Na unapoondolewa ufahamu huo wa rohoni, ni kwamba moyo wako umeshaondolewa mbinguni. Tutakuja kujifunza hili somo la kutembea na Mungu ambalo litatusaidia kujua ni namna gani sisi watu tuliookoka tunaishi mbinguni tukingali hapa duniani. Sasa mtu huyu anayesema habari zake anakuwa amehamishwa, hayuko tena mbinguni, kwa sababu Biblia inasema kwamba palipo na hazina yako ndipo moyo wako ulipo, si ndio? Hasa sisi tumeokoka, hazina yetu iko wapi? Mbinguni. Kwa hiyo huko ndiko mioyo yetu iliko. Kwa hiyo hapa duniani tupo tunaishi, lakini mioyo yetu iko wapi? Mbinguni. Na ndio maana mtu aliyeokoka anapaswa kuwa na ufahamu wa kiroho katika ule ufalme anaoukiri kwamba ndio ufalme wake. Sasa tunapofika mahali tukakosa ufahamu wa kiroho katika ufalme ambao tunaosema kwamba ni kwetu, moyo wetu ulishaondolewa kule. Shetani alishauhamisha na akaufungia kwenye store yake. Ndio maana mtu huyu aliyeokoka wa staili hii anabaki amekaa hivi kwenye mambo ya mbinguni kama vile anarashia rashia, kwenye mambo ya shetani kama vile yupo. Kwa hiyo yuko anatembea katika jinsi asivyoeleweka. Na hivyo ndivyo ilivyo sisi tuliookoka leo tusivyoeleweka hata na wale ambao hawajaokoka, kwa sababu wale wanajijua wao ni wa shetani. Kwa hiyo wanajielewa, wanajua na matendo yao, wanajua na, lakini wanatushangaa sisi. Kwa nini wanatushangaa? Kwa sababu mioyo yetu ilishaondolewa kule. Kwa hiyo sasa tuna behave mysteriously, yaani tunafanya vitu ambavyo havistahili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu mioyo imehamishwa. Kwa hiyo hazina yetu sasa, ama hazina ya wengi leo haiko tena mbinguni. Na watu hao utawasikia wanakiri wanaenda mbinguni. Leo kila mtu aliyeokoka anasema anaenda mbinguni. Lakini ukija kumuweka kwenye mizani, tuanze sasa kuulizana kulingana na hizo sheria za Mungu, tunajikuta hatuendi mahali. Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha neno hili litusaidie liweze kutubadilisha. Tumeimba kwamba Mungu atupe hatua moja zaidi. Basi kupitia neno hili basi tusogee hatua moja zaidi ambayo itatupa sisi kupata credit kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sisi tuliokoka tunapaswa kufahamu kwamba dhambi hukua, na hichi ndicho ambacho kanisa limesahau. Dhambi inakuwa, na dhambi inakuwa kupitia damu. Jinsi ambavyo dhambi inavyokolea ndani ya damu, kwa sababu damu ndio uhai wetu. Sasa jinsi dhambi inavyokolea ndani ya uhai wako ndivyo inavyoendelea kukua. Lakini kipindi hicho inapokuwa unaweza usiione. Ni sawasawa na mzazi na mtoto. Kuona kwamba mtoto huyu anakuwa huwezi kuona, utashangaa tu kwamba amekuwa. Kwa hiyo jinsi inavyokuwa huwezi kuiona, inavyokuwa hutaiona, bali kuna vitu vitajitokeza ambavyo kama matokeo ya kuweza kufanya uweze kuelewa kabisa kwamba dhambi imekuwa ndani yetu ama ndani yangu. Tusome Yeremia sura ya 10 mstari wa 18. Biblia inasema, ole wangu kwa sababu ya jeraha yangu, pigo langu laumia, lakini nalisema kweli ni huzuni yangu mimi, nami sina budi kuivumilia. Sasa dhambi inavyoendelea kukua ndani yetu ndivyo inavyoendelea kujenga uhalali ndani, na inavyojenga uhalali ndani, hilo ni jeraha. Mtu anafika mahali kama Biblia inavyosema hapa kwamba yanipasa kuivumilia, kwamba mtu anajenga mazingira yale na kuhalalisha, inageuka kuwa tabia. Bwana Yesu asifiwe sana. Inageuka kuwa tabia. Alafu unakishaihalalisha vile, ndio mtu anaanza kusema jamani, kila mtu ana tabia yake. Mungu hajatuwekea tabia mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kutokana na kulemewa kwa mtu huyu na kushindwa, ndipo pale sasa anajihalalishia kwa sababu ameshindwa. Kwa hiyo anapojihalalishia sasa, na shetani akishapata ule uhalali, Anaitengeneza kuwa tabia ya kikweli kwake, na mtu huyu anaanza kuishi na katika tabia hizo kwenye maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mtu unaweza ukawa kweli ulipookoka. Nakumbuka siku zile Jumapili nilisema kwamba Mungu anasamehe na anasahau. Lakini katika kusamehe ni kwamba ameiondoa hukumu ya ile dhambi, si ndio? Ndio maana kusamehe, kwamba ameondoa hukumu ya ile dhambi kwako, imetupwa huko. Anakuacha sasa, yamkini labda kabla hujaokoka ulikuwa mzinzi, ulikuwa mwizi, ulikuwa whatever, yale mambo makubwa makubwa ambayo muuaji labda, jambazi. Alafu katika kusamehewa kule umetubu, umesamehewa, imeenda. Shetani anapokuja polepole kwako hata kuletea kile ulichotubu, atakuja na kitu ambacho wewe hutaweza kudhania ya kwamba hili ni kosa. Na ndio maana tumekamatiwa hapo watu wengi tuliookoka. Leo tunaishi ndani ya jamii yetu sisi tuliookoka, lakini kuna watu ambao hawaongei. Josephine huongei na mimi, huyu haongei na huyu, lakini ni jamii ya watu waliookoka. Sasa hiyo imeshatengenezwa ikawa kama desturi, kama tabia. Kwa hiyo watu wanavumiliana kama tulivyosoma hapa katika hiyo, kwa sababu sasa inaonekana nini? Ni tabia. Lakini hayo hayo ndiyo yanayotupeleka sisi jehanamu. Kuna watu ambao waliacha uzinzi, kuna watu waliacha ujambazi, kuna watu waliacha mambo makubwa ambayo walikuwa wanatembea nayo wakaokoka, lakini kwa sababu ya haya madogo ambayo yaligeuka yakawa kama tabia kwao. Nasema na wewe hivi, wengine wako kuzimu, walikufa wako huko wanasubiri, lakini walipokuwa duniani walijitambua kwamba wanaenda mbinguni. Na hata siku moja ungemwambia mtu huyo kwamba akifa ataenda jehanamu, angekataa. Kama leo ninavyokuambia, acha uzinzi, sema mimi sizini, lakini nichukie, jehanamu ya kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndani yetu sisi kama jamii ya watu tuliookoka tunachukiana ile ya wazi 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 kabisa, alafu tunasema tunaenda mbinguni. Hakuna mbingu yoyote tutakao kwenda, kwa sababu hakuna kilicho kinyonge kinaweza kuvuka mlango ule. Sio kama tunaelewana? Sasa hivi ndio vitu ambavyo vidogo shetani kavileta, ambavyo katika hivyo mtu anasema mimi niliacha, nilikuwa sijui nini, nilikuwa jambazi, nilikuwa navuta sigara, nilikuwa mlevi mpaka nalala kwenye mtaro, nilikuwa bla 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 bla. Akigeuka upande wa pili hasemi na huyo jirani yake, ni wewe yule wa jana. Sasa hiyo ndio inayompelekea Mungu anakuwa frustrated na wewe, yaani inaenda kurefresh back yale ya nyuma uliyosamehewa, kwa sababu unaishi ndani ya wokovu ukiwa bado unaishi kwenye dhambi. Na hapo ndipo ambapo shetani anawafanyia watu, yani anawapulizia, anawauma, anawapulizia, anawauma. Kwa hiyo watu wanatembea katika hali hiyo, lakini wakifikiri kwamba wako salama, lakini hawako salama. Na ndio maana nikasema tuko wengi, hakuna mahali tunaenda. Lazima tufike mahali kuyakagua maisha yetu ya rohoni. Wagalatia tunasoma kila siku hapo. Wagalatia sura ile ya 5 anasema kila siku tunasoma hapa, lakini tumekuwa tukivipuuzia, tukiona ni vitu vya kawaida, mara nyingi tukiona kwamba havituhusu. Wagalatia sura ile ya 5 mstari ule wa 16 anasema, basi nasema enendeni kwa roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa sababu tumehama katika roho, na tumehama katika roho kwa sababu mioyo imeitolewa kule, imeibiwa kama nilivyowaambia, hazina yetu haiko tena kule. Kwa hiyo mioyo yetu haiko kule. Na ndio maana sasa hivi wokovu tulionao ni wa mwilini, hatuenendi katika roho. Tumekaa ndani ya makanisa kama majambazi fulani, na wala siogopi kusema. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakaa ndani ya kanisa kama majambazi fulani, tunakaa ndani ya wokovu kama majambazi fulani, humo humo kwa humo humo, sote ni majambazi kwa majambazi, alafu tunasema tunaenda mbinguni. Biblia inasema kwamba enendeni katika roho, na kuenenda katika roho ni kuwa na ufahamu katika maisha yako ya kiroho, kwenye ulimwengu wa roho, kwa ufalme wa Mungu unaosema ndio kwetu. Na shetani anapofanya vile, anajua kabisa akishauhamisha moyo wako kule, utabaki kuwa wa hapa duniani. Yeye hana shida. Ngoja nikueleze, hana shida ya kukufanya uende ukawe mbaya zaidi ya ulivyokuwa. Shida yake ni moja tu, akisha kuhamisha kule, baki kuendelea kuja kanisani, baki kuendelea kumtumikia Mungu, baki kuendelea kuhubiri. Hana shida na wewe, lakini anajua kwamba moyo wako amesha ulock kwenye store yake. Zurura hapa duniani, ishi kama mtu wa duniani, fanya kama mtu wa duniani, waza kama mtu wa duniani, Ukifa anakusubiri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mtakatifu Mungu wetu, mtakatifu, mtakatifu,